Wivu huo unaitwa wivu huo, hasa pale inapohusu mwenza au mtu aliyeachana naye, kulazimisha tendo la ngono mtu kama hataki, lakini pombe kupita kiasi, ulevi huo, matatizo ya akili, shida za wanaita siku hizi afya ya akili, umasikini, ukosefu wa uwezeshaji kiuchumi kwa wanawake, kitu kinachowafanya wanawake waendelee kuvumilia ukatili, ukosefu wa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia na sheria za imani za kishirikina, mila na desturi zilizopitwa na wakati, pamoja na kutokuwa na usawa wa kijinsia. Kuongezeka kwa ukatili dhidi ya wanawake na watoto, bado kuna sheria ambazo ni kandamizi, kutokutekelezeka kwa sheria zilizopo, kuna sheria ambazo hazitekelezeki, kutokuwepo na uhuru wa kiuchumi kwa wanawake, swala la elimu na teknolojia, wanawake wengi wana elimu duni, na hii inaelekea kuwaweka katika hali mbaya kuendelea kuwa wahanga wa ukatili kwa sababu hawaelewi haki zao wengi wao. Ndoa na nafasi ya mwanamke katika jamii, ambapo wanawake wameendelea kukandamizwa na kuamini kwamba ndoa ndio kila kitu, kwamba lazima uolewe, usipoolewa basi una matatizo, au lazima ukae ndani ya ndoa hata kama unafanyiwa ukatili wa kijinsia. Serikali kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu hali ya wanawake, watoto, wasichana na swala zao, haki zao za haki za binadamu ili kuleta mabadiliko ya tabia. La pili, kuboresha huduma za jamii haki na kuhakikisha wanawake wanapata msaada pale wanapofanyiwa ukatili, ikiwemo kuwa na nyumba salama na huduma za kisaikolojia. Nyumba salama maana yake nyumba ambayo mtu ataweza kukaa atakapokuwa amefanyiwa ukatili. Kutunga sheria mahususi ya kupinga ukatili wa kijinsia au na ukatili wa majumbani ili kuhakikisha usalama zaidi wa wanawake dhidi ya ukatili. Kurekebisha sheria zote kandamizi ambazo zinaendelea kuleta changamoto, ikiwepo sheria ya ndoa na sheria zingine. Lakini vile kutunga sheria kuruhusu watoto wanaopata ujauzito kurudi shuleni. Najua kuna sera watoto sasa hivi wanarudi shuleni, lakini sheria bado. Kwa hiyo sheria itungwe kabisa ili watoto warudi shule wanaopata ukatili. Lakini nyingine, kuhakikisha sheria zilizopo zinamlinda mwanamke dhidi ya ukatili ipasavyo.